Watu wa Western wote, vile naona mumeshikilia hawa ndugu zetu, mumeshikilia Hustler William Ruto, mumeshikilia Musalia Mudavadi, mumeshikilia Moses Wetangula, pia watu wa Mlima Kenya, na nikiongea kutoka Murang'a, tumeamua serikali ya Kenya iko hapa Luanda siku ya leo. Tuko pamoja. Tumeamua hawa munaona hapa viongozi wetu, serikali ya August this year ya Kenya iko Luanda siku ya leo. Hapa kuna mwenye atakuja akiwa rais wa Kenya akikagua miradi hapa Luanda. Na kwa sababu hatuongei mengi, juzi nimesoma katika magazeti nikaona ya kwamba rais wetu ambaye tulichagua wote, ati yeye anasema anapangia watu wale wa Kuzimio, ati nani atakuwa rais, ati nani atakuwa deputy rais wao, ati nani atakuwa waziri wa michezo, ati nani atakuwa wapi. Tunaambia rais wetu kwa unyenyekevu, we have elected you for 2 terms as the president of Kenya. President Uhuru Kenyatta, please do not attempt to succeed yourself, either through directly yourself as Uhuru Kenyatta or through another faceless character, a project of deep state. Kwa sababu president wetu, vile unadanganywa ujirithi, Wakenya wanaumia. Rais wetu, tunataka masiku zako zikwishe, tupate rais mwingine. Kwa sababu rais wetu ukijirithi, Kenya inarithi joblessness. Rais wetu ukijirithi, Kenya inarithi madeni ya China. Rais wetu ukijirithi, Wakenya wanarithi kukosa pesa mfukoni. Na rais wetu ukijirithi, wakulima wetu wa maziwa wanaendelea kudidimia kwa sababu makampuni za maziwa zinadhulumu Wakenya wakulima wetu. Na kwa sababu rais wetu tunakuuliza kwa heshima, wewe maliza tamu yako. Hawa wangwana unaona hapa ni wangwana. Ukienda retire tutakujali na tutakuangalia kama rais ambaye amestaafu. Wacha kujiaibisha rais wetu, kwa sababu hii project yako ya tingatinga haina miguu, haina mafuta.